Karibu tuzungumze michezo. Mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika kwa buku na beti mechi tatu, unaondoka na maokoto yako ya kutosha, lakini pia Rhino Perfume kwa yeye ambaye unahitaji manukato mazuri, fika Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala pale studio. Leo hii tumekuja kuzungumza na michezo na shabiki wa Simba Sports Club mwenye ladha ya Kikongo anaitwa MC Petit
Ezanga mwana mobali kitoko, mwana mobali ya solo le bogar ezanga kakipa kankokolo, mwanaume mobali ya mwindu, mwanaume mwema anayejituza, ambaye umwaka ndio mwisho wangu wa matuzo.
Kakipa Kanko Mobali ya mwi we Petit yale matunzo yote mwaka huu ndo mwisho.
Naoa. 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 Nitaje mpaka tarehe.
Taja
Naoa tarehe 31 mwezi ya pili.
Tarehe 31.
Mwezi ya pili.
Jamani, kuna tarehe 31 mwezi wa pili au kalenda mimi sijaiangalia vizuri.
Tarehe 31 mwezi ya pili.
Mwaka huu au mwaka gani?
Mwaka hii ndio tuko Januari.
Sayari hii ya dunia au sayari gani? Ambayo tarehe 31 mwezi wa pili.
Basi kama amona hiyo tarehe amona ndoa. Ila mimi naoa ya tarehe 31 Februari. Nakamata mke ndani.
Ai, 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 ai. Tunaimbaje hapo?
Libala libala oh mama. Unakamata mtoto.
Hapo unanyonga tai namna hii, unajiweka sawa.
Nimetulia tu tai yangu
Mkono huko, mama akapitisha mkono.
Nimemkamata hivi huku na waangalia wako.
We.
Okolinga mwasie mwasie azali mwasie bato.
Harusi ya Petit.
Peti naalika watu yote.
Ndio mimi nimeshiba vibaya mno.
Hapo ni Mamilimani City, uwanja wa Taifa, sherehe inafanyika.
Lakini najua hii jeuri yote inatoka wapi.
Huko najua.
Hii jeuri yote inapotokea mimi napajua. Tajiri kasababisha balaa.
Tajiri, tajiri we, tajiri. Ni balaa. Ni balaa sana. Ni balaa sana. Ndio unaona malevo ya juu yani.
Au anaendesha ile peji ni mtu ambaye unafahamiana naye Petit bwana.
Wewe unamjua? Wewe unamjua? Tajiri Mo Dewji mwenye amekamata telefoni yake. Ameweka stats mwenye Instagram, ameweka stats ma WhatsApp. Ameweka mtu gani? MC Petit hao. Postiwa na tajiri numle moya Afrika.
Kakuweka pale.
Kijana yeye ameniweka mimi pale Insta story. Tajiri numle,
Moja.
ukitoa usimba yake, ukitoa nini, yeye ni tajiri numle moko kupitia jarida ya Forbes. Jarida kubwa sana ulimwenguni. Kwa pale matajiri wote wa Elon Musk, wa Mark Zuckerberg, wa nani wale? Huyo mwenye makompyuta nani yule tajiri ya zamani? Nasema matajiri wenzangu. Ndio watu wana view ile ma stats pale, wanaangalia, wanakutana na mimi MC Petit niko pale nimetulia nimepostiwa.
Wanakuona
Wanasema upcoming billionaire. Yes, yes. Tajiri ameposti mimi. Mimi nimepigiwa telefoni na mtu yuko mbali. Mtu yuko mbali.
mbali.
Asa naona umepostiwa na jirani yangu. Anajua
Jirani yake na nani? Na Mo.
na Mo unajua anakala Dubai. Mo anakala amenunua nyumba Dubai. Dubai unanunua nyumba na bado unalipia kodi.
Sasa kuna haja gani ya kununua?
Sasa ndo matajiri. Wewe unashangala wenzako ndo wanapenda. Kodi analipa milioni 600 kwa wiki. Nyumba anakala tajiri Mo.
Na hapo ni ya kwake.
Amenunua bilioni 300 si. Nyumba amenunua milioni 600 bado analipia kodi. Ndo anasema naona tajiri yangu amekuposti. Wapi? Naangalia sasa ndo naangalia nikakuta pia na miss call ya Mo kabla ya kuposti. Mo anafuata sana protocol wa sheria wa mitandao, cyber crime law. Kumbe alinipigia noma ni post hivyo nimependa hapa huko na Fabrice, sasa sikupokea.
Anaomba ruhusa.
Sasa nitaposti kama akijisikia vibaya nitamwomba msamaha.
Ndio unakutana nayo pale
Nakutana nayo pale Insta story MC Petit Mohamed Dewji.
ulikuwa unatomboka kitu gani pale?
Nilikuwa naongea niko na mchezaji pekee Tanzania anaishi Ulaya, Fabrice Luamba Ngoma, metre mwana poto. Nilikuwa namwambia pale sasa hii Wana Simba wanakupenda sana. Siku hiyo bana Simba balela yo makasi. Akachukua ile akaweka pale. Ilikuwa balaa sana. Kwa sasa kwa jinsi ambavyo umenisave pale mbele, ongezea Dewji.
Hii kwangu au kwa yoyote?
Kwa mtu yote ambao batu mobia bazana nombre nanga. MC Petit Dewji. Sijui Mexio Dewji. Wewe jinsi gani umenisave?
MC Petit.
Dewji.
Nibadilishe pale mbele niongeze Dewji.
Ongezea Dewji.
Kwa hata kwenye cheti pia umebadilisha naye au bado?
Sijui kaka Dewji. Mapassport yangu pia imebadilika. Au nimepigia telefoni.
Piga.
Telefoni yangu hizo pesa na msaidizi sasa hivi. Na msaidizi ananipatia. Ndo mwana anaishi hivyo.
Yaani tangu Mo kuposti na wasaidizi umepata.
Niko na msaidizi, niko
Maana kupostiwa kumbe raha.
na msaidizi.
Na msaidizi anaye.
Toa password. Toa password alafu search Mo Dewji hapo nimpigie. Msaidizi.
Yaani inawezekana unapostiwa na tajiri alafu haiwezekani.
Kila kitu nitumie mimi msaidizi yangu.
Alafu kule mbele simeongezeka Dewji, kwa nini usiwe na msaidizi? Na mbona sasa hivi mpaka usafiri pia umebadilisha.
Umepata? Umepiga? Nani?
Mo Dewji.
Tozo benga ye. Toi.
Yenyewe hiyo.
Tuweke loudspeaker.
Jamani.
Na
Rais wa heshima.
Rais President ya respect. Rais heshima Mo Dewji namupigia hapa akiwa Dubai. Nini Mtanzania. Tajiri. Heshima yako tajiri.
Halo,
Tajiri.
FC Pilipili Simba,
Nguvu moya, nguvu moya tajiri.
nguvu moya,
Nguvu moya.
nguvu moya.
Tajiri bwana, samani kutana mimi skoli yako, nashukuru sana jinsi ulinipost mwenye Insta story yako. Sasa watu wamefurahi sana.
Nzuri nzuri, najua napenda Petit, napenda Simba na mimi na Simba, nguvu moya, nafurahi.
Asante sana tajiri.
Asante sana.
Tajiri, hapa kuelekea machi unawaambia nini wana Simba ili mimi niwaambie kwamba baba amesema hivi?
Waambie wasubiri, nguvu moya, kitu kizuri inakuja.
Asante sana tajiri.
Tutakoma.
Msaidizi, zoa telefoni.
Tumekoma sisi Petit. Huyo mwenyewe kutoka wapi?
Dubai.
Sasa simu moja tu kwa Mo.
Dubai.
Bana tajiri, unasemaje niwaambie?
Tunaongea huyo umesikia huyo.
Tajiri anatomboka.
Tajiri.
Tajiri we.
Tajiri mwenyewe anasikia anakuambia nguvu Simba.
Nguvu moja.
Hata
Asemi moja, anasema moja.
anapenda jinsi tunaongea. Tunasolola pale tunapea mi rafiki yangu Mohamed Dewji na tuko mwenye group. Sio ya wana Simba, group moja ya matajiri nimewekwa pale.
Akina Dangote.
No, sasa huyo tajiri Dangote hivi nakwambia alikuwa anaomba Mo ampe wazo ya biashara gani atafanya Tanzania awekeze. Huyo unamtaja nani? Dangote. Dangwenga. Anamuuliza. Mo ndo tajiri kuliko Messi, kuliko Ronaldo, kuliko wachezaji wote ambao uko naona. Mimi naongea naye. Pia sana. Unaona kila kitu mpya, nguo mpya. Sasa
Yale hebu nikajua yani ni utaratibu wako, kumbe hii mpya bwana.
sasa we mtoto wa tajiri nivae matambala juu ya nini?
Petit.
Nivae matambala juu ya nini? Mo afute post.
Amekuheshimisha.
Afute post.
Hata kwa kila shabiki. MC Petit Dewji.
Tena naombwa. Anaweza post tajiri mkubwa duniani. Duniani. Afrika yani wakati wewe ukiwa nyumbani kwenu unajitafuta katika umri ya ujana, yeye dunia inamtambua kama ndo tajiri pekee duniani. Mo ndo tajiri duniani.
Katika ukoo yenu yule ambaye wanafanya mchelewe kuzika kwa sababu mnamuogopa ndo anao hela, amfikii Mo.
Hatari.
Yule ambaye familia yenu inakulazimisha olewe naye kwa sababu anao viela hela, ila mfikii Mo aloni posti mimi.
Nambari uno.
Nomle moko patron munene boss ya Afrika ye moko Mo Dewji Mohamed, mesikia nimeongea naye.
Na ndio maana tarehe ya harusi ipo hadharani. Japo tarehe na mashaka
Naoa tarehe 31 mwezi ya pili.